E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ambayo inamuonesha Mama D, Mama Simba, Mama Ramama pamoja na wajukuu zake Taraji pamoja na NJ. NJ jamani, bado yupo Tanzania. Moja, siku za nyuma kidogo niliweza kuwaletea tetesi ambazo watu walikuwa wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kamleta NJ kwa Diamond Platnumz, yani kwenye familia ya baba yake, kwa sababu yeye kuna uwezekano wa kuhamia UK. Umenipata vizuri eh? Nikamwambia ni tetesi lakini hazijawa confirmed. Unajua tena tetesi zinaweza kuwa za kweli au sio za kweli, lakini kwa huu mwenendo ambao tunauona kwamba bwana huyu mtoto wengine wanakuja wanaondoka, yeye bado yupo, timizi kwamba inawezekana lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Inawezekana Tanasha Donna Oketch akawa haendi UK, lakini jambo lile la kumwacha kwa muda mrefu NJ kwa Diamond Platnumz tayari tumeshaanza kuliona, kwa sababu ukianza kupigia hesabu toka kipindi NJ anakuja Tanzania mpaka leo bado yupo, ni muda mrefu, au sio? Hiyo hilo la muda mrefu tumeshaliona, so bado lile la Tanasha Donna Oketch kwenda kuishi UK. So tutakapoanza kumuona Tanasha anatupostia yuko sijui wapi wapi United Kingdom na nini basi wambea tunawapa maua yao kwamba walisema na kweli bwana fukufuku lao lilikuwa ni la ukweli. Umenipata vizuri eh? Lakini sasa hivi bado tunaita ni tetesi, japo tetesi kwa kiwango fulani imeanza kukamilika kwamba tunamuona NJ sasa ni muda mrefu umepita, yupo pale nyumbani na yuko na bibi yake tu pamoja na babake, mama yake haonekani kabisa, yuko busy na mambo yake. Tuweza kuona Tanasha yuko Dodoma, mtoto yuko Zanzibar, yete mtoto yuko Zanzibar, mtoto yuko Dar es Salaam. Sasa hivi Tanasha hatufahamu yuko wapi, lakini mtoto tunamuona nyumbani kwa damu, nyumbani kwa bibi Madali, nyumbani kwa mama Dangote. Kwa hiyo maana yake uwezo kaniambia muda huo wote Tanasha yupo tu kwa Diamond Platnumz, hana kazi yoyote ya kufanya. No, inawezekana ameingia yeye kwenye mishemishe zake kama ambavyo watu wanasema kwamba Tanasha ana biashara zake, Tanasha na mambo yake ambayo anayafanya hapa Tanzania, so yuko busy na mambo yake, lakini mtoto yuko huku na bibi yake. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana wadaku wakawa wamesema ukweli kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana akawa ndo amemleta mtoto mazima kwenye familia ya babake, kwamba yeye amemlea imetosha. Sasa hivi bwana na wao pia walee, yeye anakwea pipa kwenda kuishi nje ya nchi. Tuangalie jamani hapo video.
Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua Vivian huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari. Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua Vivian huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua Vivian huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari. Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua Vivian huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari. Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana.
Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, yani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari. Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari. Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari. Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari. Yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, yaani nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa sana. Si unamjua alivyo yani, huwa anapenda kufanya vitu bila kufikiria kabisa yani.
Ni kweli, unajua natamani sana aende kulazwa kwenye hospitali ya vichaa kabisa. Nataka iwe hivyo.
Ah, Asia. Ah, kwa kuwa niko karibu, basi nakuja kwako. Kusema kweli sina amani kabisa ya kutulia. Natumaini hata wewe sio mgeni kabisa wa vitendo vya huyo binti. Kwa hiyo tuna nafasi, tunatakiwa kuchukua tahadhari.